Hello guys. Hello guys. Yeah. Here I am, David Kivunzia mwenyewe. Asanteni sana mashabiki wangu wenye wame subscribe YouTube channel yangu. Leo hii niko sehemu za Shell, nimetembelea upande ule wa Shell nikiwa nimeenda kuangalia bidhaa zao. Kama sasa hivi wenye mnaona hii ni service bay yao. Hapa ndio mahali huwa wanafanyiwa service zote. Utakuja utamkuta Bwana Ocheng ndio huwa anafanya hizo service. Ukiangalia pande mwingine kuna sehemu upande mwingine nikitoka kidogo, hiyo ndio mahali tire center yao iko. Kama unavyoona hii inaitwa cage, yenye nimeshikilia ni cage hii, huwa ni ya kuwekea tairi upepo for your safety. Ukiangalia pande mwingine pale, hiyo ni pambu yao ya mafuta taa. Shell wako na mafuta yao, naambiwa ni mafuta mzuri. Kama mnavyoona magari ni nyingi yanakuja kukunywa mafuta kwenye petrol station za Shell. Shell ni kampuni ambayo inauza mafuta yao kwa bei ya chini, ama ukipenda mafuta yao yanaenda kilomita nyingi kushinda zile zingine zote ambazo unajua. Shell ni petrol station ambayo imeuza mafuta kwa wingi. Shell ni petrol station ambayo iko na makastoma wengi, na Shell ni kampuni ambayo imejisimamisha. So ukiangalia kama hiyo ambayo iko nyuma yangu ni kampuni moja ya Kaburush. Hiyo ni kampuni mojawapo ya zile zinachukuanga mafuta yao kutoka kwa Shell. Na pia ukienda kwa sehemu zingine utakuta kana kwamba wako na wafanyikazi ambao wamejituma, wafanyikazi ambao wanajitolea kweli kweli kufanya kazi. Kwa upande mwingine Shell hawajabaki nyuma. Ukiangalia wako na jinsia zote pale, utakuta kuna wanawake wanachukua mafuta pale, utakuta kuna wanawake wanauza mafuta, kuna wanaume. Kama mnavyoona, hiyo ni petrol station ya Shell inao wauzia wahudumu wao mafuta. Ukiangalia hapa tunaenda mwenye anakuja karibu na kamera saa hii huyo ule ni cleaner wao au mwingine naye ni mfanyikazi. Kama nilivyowaambia, wana kila aina yote ya wafanyikazi, wana wanawake, wana wanaume, na Shell ni kampuni ambayo imejitolea ni kwa ajili ya kufaidi wa Kenya. Kwa hivyo mimi nikimalizia nawaambia mwende mkaweze kusubscribe YouTube channel yangu. Nitakuwa nikiwaletea mahali ambako mnaweza fanya kazi, ambako mnaweza pata mafuta mazuri, mahali ambako mnaweza tunziwa magari yenu, mnaweza fanyiwa service vizuri, mnaweza kila kitu ni pale Shell. Ukitaka service nzuri kimbia Shell, ukitaka mafuta mazuri kimbia Shell, ukitaka gari yako itengenezwe vizuri kimbia Shell. Pale ndiko utapata makastoma ambao wahudumu ambao wamejitolea ni kwa ajili ya kufanya kazi, wahudumu ambao wako na raha kila wakati, hawajaweza kulala, wanafanya kazi vizuri. Tukiweza kutembea tena nitaweza kukuonyesha msimamizi wa ile petrol station ya Shell ambaye pia naye amejitolea ni kwa ajili ya kupatia makastoma wao service mzuri. Ni watu ambao kila wakati utawakuta wakiwa na raha, kila wakati utawakuta wakiwa wamejitolea, wakiwa na raha tele, watakukaribisha vizuri. Kama ni windscreen itaoshwa vizuri, mafuta utauziwa vizuri. Shell ni kampuni ambayo imejisimamisha. Shell ni kampuni ambayo inauza mafuta kwa wingi. Ambayo unamuona pale ndio msimamizi wa petrol station ya Shell ya pande za uwanja ama ukipenda Kokotoni. Ni jamaa ambaye amejituma sana ni kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba umepata huduma bora, umepata huduma sawa kabisa. Asanteni sana mashabiki wangu wa YouTube, tukutane pale, subscribe, finya kengele, kila video zote kutoka sehemu za Shell zikiingia utakuwa unazipata. Thank you very much. Hello guys. Hi. Here I am, David Kivunzia mwenyewe, nikiwa leo hii nikiwa nimewatembelea pande za YouTube, nikiwa nawakaribisha kwenye YouTube channel yangu. Hello guys. Hello guys. Yeah. Here I am, David Kivunzia mwenyewe. Asanteni sana mashabiki wangu wenye wame subscribe YouTube channel yangu. Leo hii niko sehemu za Shell, nimetembelea upande ule wa Shell nikiwa nimeenda kuangalia bidhaa zao. Kama sasa hivi wenye mnaona hii ni service bay yao. Hapa ndio mahali huwa wanafanyiwa service zote. Utakuja utamkuta Bwana Ocheng ndio huwa anafanya hizo service. Ukiangalia pande mwingine kuna sehemu upande mwingine nikitoka kidogo, hiyo ndio mahali tire center yao iko. Kama unavyoona hii inaitwa cage, yenye nimeshikilia ni cage hii, huwa ni ya kuwekea tairi upepo for your safety. Ukiangalia pande mwingine pale, hiyo ni pambu yao ya mafuta taa.
Shell wako na mafuta yao, naambiwa ni mafuta mzuri. Kama mnavyoona magari ni nyingi anakuja kukunywa mafuta kwenye petrol station za Shell. Shell ni kampuni ambayo inauza mafuta yao kwa bei ya chini, ama ukipenda mafuta yao yanaenda kilomita nyingi kushinda zile zingine zote ambazo unajua. Shell ni petrol station ambayo imeuza mafuta kwa wingi. Shell ni petrol station ambayo iko na makastoma wengi, na Shell ni kampuni ambayo imejisimamisha. So ukiangalia kama hiyo ambayo iko nyuma yangu ni kampuni moja ya Kaburus. Hiyo ni kampuni mojawapo ya zile zinachukuanga mafuta yao kutoka kwa Shell. Na pia ukienda kwa sehemu zingine utakuta kana kwamba wako na wafanyikazi ambao wamejituma, wafanyikazi ambao wanajitolea kweli kweli kufanya kazi. Kwa upande mwingine Shell hawajabaki nyuma. Ukiangalia wako na jinsia zote pale, utakuta kuna wanawake wanachukua mafuta pale, utakuta kuna wanawake wanauza mafuta, kuna wanaume. Kama mnavyoona, hiyo ni petrol station ya Shell inao wauzia wahudumu wao mafuta. Ukiangalia hapa tunaenda mwenye anakuja karibu na kamera saa hii huyo ule ni cleaner wao, au mwingine naye ni mfanyikazi. Kama nilivyowaambia, wana kila aina yote ya wafanyikazi, wana wanawake, wana wanaume, na Shell ni kampuni ambayo imejitolea ni kwa ajili ya kufaidi wa Kenya. Kwa hivyo mimi nikimalizia nawaambia mwende mkaweze kusubscribe YouTube channel yangu. Nitakuwa nikiwaletea mahali ambako mnaweza fanya kazi, ambako mnaweza pata mafuta mazuri, mahali ambako mnaweza tunziwa magari yenu, mnaweza fanyiwa service vizuri, mnaweza kila kitu ni pale Shell. Ukitaka service nzuri kimbia Shell, ukitaka mafuta mazuri kimbia Shell, ukitaka gari yako itengenezwe vizuri kimbia Shell. Pale ndiko utapata makastoma ambao wahudumu ambao wamejitolea ni kwa ajili ya kufanya kazi, wahudumu ambao wako na raha kila wakati, hawajaweza kulala, wanafanya kazi vizuri. Tukiweza kutembea tena nitaweza kukuonyesha msimamizi wa ile petrol station ya Shell ambaye pia naye amejitolea ni kwa ajili ya kupatia makastoma wao service mzuri. Ni watu ambao kila wakati utawakuta wakiwa na raha, kila wakati utawakuta wakiwa wamejitolea, wakiwa na raha tele, watakukaribisha vizuri. Kama ni windscreen itaoshwa vizuri, mafuta utauziwa vizuri. Shell ni kampuni ambayo imejisimamisha. Shell ni kampuni ambayo inauza mafuta kwa wingi. Ambayo unamuona pale ndio msimamizi wa petrol station ya Shell ya pande za uwanja ama ukipenda Kokotoni. Ni jamaa ambaye amejituma sana ni kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba umepata huduma bora, umepata huduma sawa kabisa. Asanteni sana mashabiki wangu wa YouTube, tukutane pale, subscribe, finya kengele, kila video zote kutoka sehemu za Shell zikiingia utakuwa unazipata. Thank you very much.